Hii ni sehemu ya pili ya movie hii kali inayoitwa Beside Love. Siku ya leo Jennifer akiwa na mama wa Michael anapigiwa simu kutoka nyumbani kwao kwamba mama yake amepata ajali, kwa hiyo yupo hospitali kalazwa. Mama yangu amepata ajali na yupo hospitali kwa sasa. Pole sana, usijali, Mungu atamsaidia atapona. Inabidi uende ukamuone sasa. Ndiyo, inabidi niende. Lakini mama, vipi kuhusu wewe? Usijali bana, huwezi kunilinganisha na mama yako mzazi. Kwa hiyo inabidi ukamuone mama yako kwanza. Mimi nitakuwa sawa tu. Naomba utulie Jennifer, kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya hapo Jennifer akaenda kumpa taarifa Michael ambaye ni bosi wake kwa sasa. Boss, mama yangu amepata ajali, inabidi niende nikamuone, na kwa sababu bado sijamaliza kazi ya kumhudumia mama yako, haina haja ya kunilipa mshahara. Hapana Jennifer, kwanza pole sana kwa matatizo, lakini pesa yako lazima nikupe. Ile anataka kwenda kuchukua pesa ya mshahara amlipe Jennifer. Olivia anagoma, mwache aende, maana hajamaliza kumhudumia mama. Hebu acha ujinga, huoni kama mwenzio yupo kwenye matatizo? Jennifer akaamua waache, maana ameshatoa taarifa kwa bosi wake kuhusu kilichomkuta mama yake. Akiwa yupo chumbani anapangapanga nguo, mara muamala unaingia kwenye simu yake. Mr. Michael amenitumia pesa, nilikwambia mwanangu hawezi kukuacha uondoke bila kukulipa pesa yako, namwamini kijana wangu. Asubuhi hii imefika, Jennifer anamuaga mama wa Michael kuwa anaondoka na ameacha maagizo ya dawa zake kwa mkwe wake ambaye ni Olivia. Jamaa leo anaelekea kazini, anaacha maagizo kwa mke wake, hakikisha mama anameza dawa zake na pia anakula chakula. Usijali babe, muda ukifika wa kumeza dawa zake nitampa, pia nitampikia, ndo maana nakupenda mke wangu. Michael akaondoka. Umefika muda wa kula, mama akaandaliwa chakula na mkwe wake ambaye ni Olivia. Mpaka mama akashangaa, hivi kaandaa Olivia au ni mtu mwingine? Maana hajazoea kumuona mkwe wake kwenye hali ya utulivu kama vile. Baada ya muda kidogo akamletea mama mkwe dawa zake ambazo huwa anameza. Sasa wakati anampatia mama dawa ili ameze, shosti yake akawa amempigia simu. Kwa hiyo Olivia akawa anampa mama dawa huku akiwa anaongea na simu, na akili yote akaihamishia huko huko kwenye simu. Sasa mama anasema, mbona Jennifer hakuwa ananipa vidonge vingi hivi? Hapana, dozi imeongezeka leo. Yaani huyu mwanamke, mimi nikafikiri ameshabadilika tabia yake, kumbe bado. I say, mwamba kafika kazini kwake akawa anapiga story na rafiki yake. Mke wangu sasa hivi amebadilika, vile vituko vyake vyote ameviacha na sasa anamhudumia mama vizuri tu. Lakini si uliniambia umemwajiri nesi kwa ajili ya kumhudumia mama yako kwa sababu mke wako hamtaki mama yako? Ndiyo, lakini yule nesi ameondoka jana kwa sababu naye amepata matatizo kidogo huko kwao. Bro, mimi siamini kama mke wako anaweza kubadilika tabia zake kwa haraka kiasi hicho. Hebu mpigie simu mama yako muda huo, umuulize kama yupo salama. Michael akaona acha afuate ushauri wa rafiki yake, akampigia mama. Lakini cha ajabu anampigia simu mama ila simu haipokelewi. Kumbe mama ameshaanguka kitambo kwa sababu ya kunywa dawa nyingi, na Olivia mwenyewe kashaondoka zake kitambo mno. Ndo hapo sasa anaanza kukumbuka tabia za mke wake na kwenda nyumbani chapu kumwangalia mama yake. Kufika nyumbani wanamkuta mama kalala chini akiwa hajitambui. Emfanya haraka tumpeleke hospitali. Wakamchukua kisha wakampeleka hospitali. Dokta, mama anaendeleaje? Tulieni, mama yenu yupo sawa, ila kwa sasa anahitaji kupumzika. Haiwezekani kwenda kumuona. Tutaruhusiwa kumuona saa ngapi? Baada ya masaa 3 yajayo. Wakatulia kusubiria muda wa kwenda kumuona. Baada ya muda wanaenda kwa daktari. Daktari anawaambia kwamba mama yenu kanywa dawa nyingi zaidi ya dozi aliyoandikiwa. Baadaye Michael akampigia simu Nesi Jennifer na kumueleza kilichotokea kwa mama yake. Siku ya leo Olivia anasikia mlango unagongwa, kuja kufungua anakutana na kofi. Nilikwambia kitu chochote kikimpata mama nitakuonyesha mimi ni nani. Kwa nini hujafuata maelekezo niliyokupa kuhusu dawa za mama? Huna haki ya kuingia humu ndani. Akashushiwa kofi lingine. Mimi nachompendea Nesi Jennifer, yeye huwa anatoa makofi dabo dabo. Yaani hawezagi kumpiga mtu kofi moja afu akakausha. Lazima amshushie lingine. Hili ni onyo la mwisho. Naondoka. Ila nikisikia mama amepata tatizo lingine lolote kwa ajili yako, aisee utajuta kunifahamu. Jike shababi hilo likaondoka. Alivyotoka hapo akaenda moja kwa moja hospitali alipolazwa mama wa Michael. Na hapa amemkuta Michael kalala pembeni ya mama yake. Hakutaka kumwamsha, alisubiri mpaka alipoamka kisha akamwambia atoke kwenda kupumzika kidogo. Na kwa vile Nesi Jennifer ndo hospitali ambayo anafanyia kazi, alibaki na mgonjwa huku akiwa anamwangalia. Sasa Michael anarudi nyumbani, anamkuta mke wake amelala hovyo kwenye makochi akiwa na rafiki yake, huku mezani pakiwa na glasi za pombe. Nisiwe mnafiki, hili li mwanamke halijielewi Hata kidogo. Michael akaliamsha ili rafiki la Jennifer kwa kumpiga na mto. Ndo wanaamka sasa. Kitu gani kinaendelea hapa? Hamna chochote, tumekunywa kidogo tu. Nitakuzaba makofi sasa hivi. Ondoka kwenye nyumba yangu. Embo ondoka kabla sijakuumiza. Rafiki wa Olivia akaondoka. Olivia akanyanyua mkono na kumpiga mme wake.
How dare you?
Ni namna gani hiyo unaongea na rafiki yangu? Michael anataka kumpiga. Akakumbuka haka ni katoto kakike. Akaamua kukausha kwa kuacha kukapiga. Umevuka mipaka sasa. Umevuka mipaka yako wewe mwanamke. Pia sijui kichwa chako kina matatizo gani kwa sababu kinashindwa kufikiria hata kidogo. Yote hayo uliomsababishia mama yangu mpaka amelazwa hospitali, eti wewe unarudi nyumbani na kuanza kunywa pombe kama vile unasherehekea. Kichwa chako hakina kitu, hakina uwezo wa kufikiria hata kidogo. Ila yote sawa, hakuna shida. Naomba upande juu uchukue kila kilicho chako kisha uondoke ndani ya nyumba yangu. Niondoke? Acha utani bana. Naonekana nachekesha, si ndio? Bebe, lakini tupo kwenye mahusiano, unawezaje kunifukuza? Upo kwenye mahusiano na nani? Nani upo naye kwenye mahusiano? Madam, mimi sikujui. Mwamba akaona huyu mwanamke haelewi, akapanda juu akakusanya kila kilicho chake kisha akamtimua. Leo Michael karudi hospitali, anamkuta Nesi Jennifer anamlisha mama chakula. Mama, unaendeleaje? Mi kwa sasa niko vizuri. Naona mama, nguvu zimerudi tena. Na hapa wamesharudi nyumbani. Na Nesi Jennifer anaendelea kumhudumia mama kama kawaida. Hapa wapo wanacheza karata. Michael anaenjoy kinoma kwa sababu anajua kabisa mama yake yupo sehemu salama. Leo Nesi Jennifer yupo anamkanda mama miguu. Michael kafika. Unaendeleaje mama? Nipo vizuri kabisa. Nafurahi kusikia hivyo. Pia akamletea Nesi Jennifer zawadi kwa mara nyingine tena. Na sasa mama kanogewa na huyu binti, kwa hiyo anamshauri mwanaye amuoe tu. Michael akakubali. Siku ya Nesi Jennifer kuondoka imefika, maana mama ameshapona kabisa na hapa anawaaga. Lakini ile anafika nje, Michael akaona huu ni ushamba nikimwacha aondoke mtoto mzuri kama huyu. Akamfuata kwenda kupiga swaga, huku mama Michael anaangalia tu uwezo wa mwanaye. Mtoto akakubali bana, na hapa wanafurahia kuwa pamoja kwa mara nyingine tena. Huu ni mwisho wa filamu yetu kali inayoitwa Beside Love, lakini kuna series nyingine kali nitakuletea siku si nyingi kutoka nchini Nigeria, nitakayokuletea kwa lugha yetu ya Kiswahili ndani ya Clever TV. Na ili uwe wa kwanza kuitazama series hiyo nitakayokuletea hivi karibuni, na kuomba unisaidie kusubscribe chaneli hii kwa kubonyeza hiyo alama ya kengele. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.